Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tuingia kwenye buswati letu la Kiswahili kama kawaida, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunalipeleka mitaani na pia tunaliuliza mtandaoni. Nilikuwa nimekuuliza ile nambari ya siri unayotumia hususan unapotuma pesa, kwa Kiingereza inaitwa PIN, kwa Kiswahili inaitwaje? Namwona hapa Joshua Saima anasema ni inaitwa pini. Mwingine Samuel Osoro anasema ni neno siri. Miss Kim anasema ni pin tu. Eric Alvins anasema ni nywila. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Namba ya siri unayotumia kutuma pesa kwa kizungu inaitwa PIN. Kwa Kiswahili inaitwaje?
Pini yako ya simu.
PIN.
Nambari ya siri.
Si nambari yangu ya siri.
Naweza ita kifunguo.
Unaongeza NI PIN.
Si nambari yenye ulijisajili.
Namba ya kujisajili.
Namba yako ya siri.
Nambari ya siri yako binafsi.
Ni nywila.
Sijui zaidi hapo.
Naweza itwaje?
Inaitwa nywila.
Kifunguo. Namba yangu ya siri.
Namba ya kujitambulisha.
Nambari ya kibinafsi ya siri.
Kwa Kiswahili ni pini.
Pini ni siri na yote ni siri. Kwa Kiswahili ni
stakabadhi ya siri.
Neno siri.
Ah, hiyo sijui.
Nilikuwa natarajia leo swali boga kabisa. Nimependa yule mmoja amesema ni ufunguo. Bakari.
Watu wanajaribu sana kwa kweli, eh? Inabidi tuwahongere. Sasa ni maneno mawili kwa kweli ambayo yamekaribiana sana. Pin, pini, password, nywila au neno siri.
Aha, kwa hivyo wale ambao wanaswahilisha na kusema pini haiwezekani.
No, hawajakosea kwa kweli. Inaweza pia kutumika kama pini, for pin. Maanake ukiangalia kama ile kwa mfano ya KRA, ile huwa ni pin, sio password.
Aha.
Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo vinaweza kuwa tofauti. Password nywila au neno siri, lakini pin bado inaweza kutumika kama pini.
Naam. Munene, pia wajua hapo kesho, wiki tatu zilizopita ulitueleza maana ya maneno mpomoko, kuwa kuna matarajio lakini yale ambayo yatasemwa hayatafikia matarajio hayo, na kesho watu wana matumaini ya uhuru, kwa hivyo watakuwa wana appointment na rais. Hiyo appointment kwa Kiswahili tutaisemaje?
Kweli kabisa. Kesho tuna appointment, na appointment ni miadi. Kumbuka pia miadi hii ni pale ambapo kwa Kiingereza pia unasema mtu amenipromise kitu. Na vile vile kama wewe unakwenda kumtafuta mtu ambaye labda unataka kumchumbia, kwa Kiingereza unasema we have a date. Hata hiyo date ni miadi. Na kumbuka kwa sababu tuna miadi na rais, kesho anaweza akatupa tutakacho, ama kama wanavyosema mtaani atukaushe. Kwa hivyo tutangoja tuone tenda vipi.
Sasa wakati ambapo mtu anatafuta pesa, maanake wakati kama huu ambapo maisha ni magumu, wengi watakuwa wanatafuta namna mbalimbali za kukopa, na unapokopa kuna kitu unatoa kusema kwamba ukinipa hizi pesa nikishindwa, unaweza kumiliki kitu fulani. Kwa Kiingereza tutasema ni collateral, kwa Kiswahili tutasemaje?
Kweli kabisa. Unajua kama unaweka kitu rehani, na nitatoa mifano mitatu. Kwanza kabisa, Mashirima, wewe unaweza kuwa una gari na kwa sababu labda umepata shida ya dharura, wakakwambia nenda ukalete ile logbook tuiweke. Ukishamaliza kurudisha hela zetu pamoja na ule mtaji tutakaokupa pale juu na riba, basi tutakurudishia gari lako. Na mara nyingi hata kwenye hao ambao wanaitwa mashailo, kuna wengi wanakuambia leta simu. Kile kinachowekwa ili utakapolipa urejeshewe umekiweka rehani. Kwenye maswala ya nyumba, na hapa nitataka kutofautisha. Kwa Kiingereza neno mortgage limetoka kwa neno la Kilatini linalomaanisha kifo, likaja kwa Kifaransa inamaanisha mkataba wa kifo. Na ndio unasikia mtu wakati mwingine akiwa Ulaya anasema I have two mortgages on my house, kwa sababu mkopo haujaisha lakini mambo ya dharura yametokea. Kwa hivyo ile hatimiliki yangu imeshikwa, nimeiweka rehani kwa benki ili wanipe hela za kufanya mambo tofauti.
Naam. Bakari, una maelezo zaidi?
Nadhani ni kwamba ni mifano tu ametoa mmoja huo wa nyumba ambao ni mkopo wa nyumba, alafu kuna uwezekano kwamba hata mtaani mtu ana kitu anachohitaji kwa mwenzake, Lakini huna pesa, unaweka baiskeli yako rehani. Ndio maana unamwambia mtu, bwana, mimi nimeweka baiskeli yangu rehani, nimeweka sahani zangu rehani, nimeweka gari langu rehani, alimradi ni kitu kinachoshikilia kama dhamana.
Naam.
Ndio.
Na pia mara nyingi hususan kwa watoto wanaonekana kama watu ambao hawana doa, hawawezi kukosea, malaika vile.
Ndio.
Kwa Kiswahili kusema mtu ambaye nitasemaje? Perfect.
Impeccable.
Impeccable.
Sasa ni kwamba neno hili kwa kweli lina maana kubwa na pana, na ni sifa wanazopewa mitume na Mwenyezi Mungu. Maanake mtu ambaye hana dhambi kabisa anaitwa maasumu, ni jina la Kiarabu. Na pia mtu mwenye roho safi, hana madhara kabisa, yani mtu clean heart, yule ambaye hana mfano wake. Kwa hivyo kisipowekewa kitu ambacho hakiwekewi mfano, kwa maana ya kutokuwa na kosa, ndio maasumu. Lakini ni sifa chache sana, hazipatikani kwa wanadamu wengi kwa kweli. Maanake sisi tuna dhambi na kila mtu ana makosa mengi. Kama mapungufu yangu si sawa na mapungufu yako, mapungufu ya Munene si sawa na ya mwingine, alimradi kila mtu ana mgao wake katika mapungufu.
Naam, na labda nisonge mbele kidogo kwa Munene. Kuna wakati mwingine ambapo watu wana ndoto ambazo huenda hazitatimia.
Ehe. Kwa kweli.
Tutazihitaji kwa Kiswahili.
Kwa Kiingereza unaambiwa you are having illusions. Na hizo illusions ndio unapata wakati mwingine watu wanakuambia hizi ni ndoto tu uko nazo kwa sababu mambo hayawezi timia. Kwa mfano, mimi nakaa hivi nasema nataka kumuoa mtoto wa malkia. Watu kila nalala naota namuona tukitembea kwenye majengo ya kifahari, lakini watu wanakuambia Munene, hizi njozi zako zinaku. Na pili pia humu nchini unapata mtu, mimi nitakuwa rais, ngojeni muone mimi nitakuwa rais. Watu wanakuambia boss, hizo njozi zako achana nazo, kwa sababu wanakuambia you are having illusions, na ndio njozi.
Na Bakari, wakati mwingi ambapo ukiwa forodhani ama ukiwa sokoni, kuna wale watu ambao wanabeba mizigo kutoka sehemu moja hadi nyingine, na wakati mwingine unaweza kuwahurumia wengine ambao wanapewa mizigo ambayo inaonekana mikubwa na mizito kuliko uzani wao.
Naam. Ndio. Kweli kabisa.
Hiyo mizigo tutahitaji kwa Kiswahili.
Kwanza kuli ndiyo sifa ya mtu mwenye kubeba mizigo mizito, kuli ama pagazi vile. Lakini sasa kuna neno kingwangwa. Kingwangwa maana yake kwa Kiswahili ni mzigo ambao unaweza kushindwa kuuepua. Ukipakuliwa unashindwa kuuepua. Kwa mfano, wewe sasa na Munene, mmoja ni kibonge kidogo, kirumbi cha mtu, na wewe mashallah. Sasa kwa mfano, kwa bahati mbaya tu, tena kimzigo mzigo, unasema tu kimzigo Munene akukalie.
Anibebe.
Yaani Munene akukalie. Unajua itakuwa Munene kwako ni kingwangwa. Sawa eh?
Na nadhani Mashirima nitaongeza kidogo tu. Ukiwa sokoni, una wakati mwingine unasikia mtu anakuambia songa, kwa sababu nyuma yako akiwa amebeba lile gunia kubwa kabisa, labda kilo 120, lile gunia ni chuchu na pia ni kingwangwa kwa sababu limemzidi uzito. Na basi hapo mimi na wewe huo mjadala ni wa baadaye.
Na tena umetaja chuchu, ikawa pena chuchu na neno chuchu na maana nyingine kwa Kiswahili.
Naam.
Sijui kama ungemalizia maana yake Munene.
Ashakumsimatusi, wanaofahamu wanafahamu. Nadhani leo Munene umepata mwenzako katika mifano.
Sitaki.
Haya, mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Longa Longa na Nipashe Wikendi. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa, na kuacha na wimbo huu waitwa Sawa kutoka kwa Tanasha Donna. Usiku mwema.
Niko